Masaa machache yamebakia kuelekea kwenda kuonesha gusa achia twende kwao kwa Young Africa dhidi ya TP Mazembe hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe kama mshabiki mapema hii leo, mapema kabisa tayari kuelekea kwenye mchezo huu, una nini cha kuzungumza baada kuelekea kwenye mchezo huu kwa ujumla?
Cha kuzungumza leo ni gusa achia twende kwao zaidi baada ya Yanga na TP Mazembe. Hapa leo tunahakikisha tiketi yetu ya kufuzu kwenda robo finali klabu bingwa haijakufa na tunaifufua leo hapa. Tunampiga TP Mazembe goli 3-0 leo hapa. Matumaini ya wananchi tunayafufua leo hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni.
Matumaini yapo yote kwenu na kwa Mazembe pia, lakini na wenyewe pia hata ushatangaza ubaya kwamba lazima na wenyewe waoneshe mchezo mgumu kuelekea kwenye kufuzu robo finali. Hii haiogopeshi nyinyi kama Young Africans?
Tunajua kama mchezo utakuwa mgumu, lakini pointi 3 lazima na goli 3. Pointi 3 lazima ni goli na goli 3. Yaani mechi yoyote ya klabu bingwa ni ngumu, lakini Yanga leo kushinda ni lazima. Yaani ugumu uwepo usiwepo, kushinda leo ni lazima. Kama kwao tulitoa 1-1, hapa wanakuja kufa goli 3-0. Tunakumbuka matukio yale tufanyia kwao, ila yeye sisi yale hatuyabebi leo. Tunaenda kufocus tushinde goli 3 na insha Allah tunashinda goli 3 leo hapa kwa Mkapa.
Haya maneno ya jeuri yanatokana na msemaji wenu ama ni kile ambacho mnakiona kwenye pitch?
Sisi hatuchukui maneno haya jeuri kutokana na msemaji. Msemaji anakisema kile kinachoonekana. Anatuambia gusa achia twende kwao, na kweli tunaiona. Mechi 3 goli 3-3 mara 4, 5 mara 1. Maana yake unaona msemaji hasemi kitu cha kubuni. Sio kama ule msemaji anayeongea ongea tu. Yaani huyu msemaji anasema kitu reality. Tuliumba kidogo akasema tutulie, tumerudi kwenye kasi anasema tumerudi na kitu, kila kitu kinaonekana. Gusa achia twende kwao inaanza kufanya kazi na ushindi leo hapa tunampiga mtu. Leo sasa baada ya kuionyesha gusa achia twende kwao ndani ya ligi ya Tanzania, leo tunaionyesha kwenye klabu bingwa inshallah.
Ushindi wa mechi chache kwenye ligi kuu zinawapa nguvu ya kuona kwamba mchezo wa leo unaenda kuwa mwepesi.
Mchezo wa leo, ushindi wa mechi 3 mfululizo kwenye ligi kuu, zile zinatupa jeuri ya kutuonesha Yanga sasa imerudi kwenye ubora wake, na leo tunaenda kufanya kitu kikubwa ambacho tulichokuzoea wananchi.
Hamasa kwa ujumla unaionaje na kwa namna ambavyo mwitikio umeuona hapa tangu umefika? Kuna chochote ambacho unakiona hii leo kwa mwitikio huu, kuna namna ambavyo matokeo yatakuwa hivi?
Leo matokeo yatakuwa mazuri insha Allah, japokuwa wananchi kidogo hawajaitikia kwa wingi sana, lakini bado wanakuja na insha Allah leo matumaini yatarudi vizuri. Mechi ijayo tutacheza hapa uwanja huu utafurika, kwa sababu kuna wanachama wa mpira wengine bado wana mioyo midogo, wanajua kwa matokeo tuliyokuwa nayo tumeshakata tamaa, lakini leo hapa ndio tunawarudisha kwenye matumaini mapya ya kusonga mbele kwenye klabu bingwa.
Baada ya Ramovic kuja kwenye kikosi cha Young Africans tumeona mabadiliko kadhaa ya wachezaji. Wewe kuna namna ambavyo unatamani huyu awe kwenye ndani ya kikosi hii leo kwenda kupata ushindi huo, huyu hapa mchezaji unatamani kumuona?
Mimi leo natamani wachezaji wote kocha anawatumia vizuri. Amekuja kurudisha mfumo wa Nabi, manake vijana wote wanacheza.
Nani?
Mtu usiopata namba kwa huyu Mjerumani manake humuoneshi kitu uwanjani. Yeye kila utichomuonesha uwanjani basi anakupanga kwa kuwa wewe ni mchezaji wa Yanga, umesaini mkataba wa Yanga, uitumikie wana Yanga kwa kile ulichokuwa nacho uwanjani. Inshallah leo mimi hapa naamini wachezaji wetu ni waamini kocha watatupa kitu kizuri. Na mfalme mwana Prince Mpumelelo Dube leo hapa anapiga goli 2 tena mguuni kwake. Inshallah leo saa 10 kamili jioni hapa. Ni mtu wa kwanza kufungua nyavu za TP Mazembe leo. Yaani mtu wa kwanza leo anafungua dakika ya 6 tu Dube anarudi uwanjani hapa.
Na huyu ndo mchezaji ambaye bwana huyu ni lazima aanze huyu. Unatamani kumuona hivi?
Huyu ni lazima aanze na huyu ndio atianza kushinda goli la kwanza leo. Dube.
Sio Mzize.
Dube leo ndio lazima aanze na Dube ndio ataanza kushinda goli la kwanza leo saa 10 jioni hapa kamili.
Mnashinda ngapi ile?
3-0.
3-0. Kwa nini 3?
3-0.
Kwa nini 3? Kwa nini isiwe zaidi?
3-0 kwa sababu hii ni klabu bingwa na TP Mazembe ni wakubwa wenzetu, ila sisi ni wakubwa zaidi. Tunajua kwenye renki ya klabu bingwa umetuzidi kwa kuchukua huu ubingwa na nini, lakini kwa sasa hivi yani tunakuja kuwaacha, ndio maana tumeweka wastani wa 3-0. Ingekuwa kama tunacheza na watu wengine wengine kwa kasi tuliokuwa nayo tungekuwa tunaongelea 5, 6, 7, 4 kawaida, ila leo kwa kuwa wana wakubwa wenzetu hawa tunaweka 3-0.
Au mnakuja na yale matokeo mliocheza nao mara ya mwisho hapa?
Hapana, yale 3-1.
Ya 3-1, hamtaki hata hiyo moja hamuitaki.
Yale ni 3-1. Leo ni 3-0 saa 10 jioni pale kwa Benjamin Mkapa.
Na inabidi tukutafute baada ya mechi.
Nitatoka inshallah, tutaonana na mimi kwa Mungu akipenda, na hichi nilichokuambia saa hizi ndo nitachikiongea baada ya saa 12 mwisho wa mechi.
Mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana na mimi nikutakia kazi njema.
Shukrani.
Asante sana.
TV, excellence is our signature.